Hussein Mihambo, mshambuliaji, adui wa magolikipa, rafiki wa nyavu, kutoka Mashujaa kule Kigoma hadi Dar es Salaam, mitaa ya Twiga na Jangwani. Hussein Mihambo naweza nikasema ni mshambuliaji ambaye tumemsajili mzawa, kijana mdogo, lakini ni adui wa magolikipa, rafiki wa nyavu. Magolikipa wote mnaozitumikia hizi timu za hapa Tanzania mtamchukia Hussein Mihambo, atakuja kuzifumania nyavu, atakuja kutikisa nyavu kila mechi. Tumemshusha mshambuliaji kweli kweli, anaitwa Hussein Juma Mihambo, anaitwa Hussein Juma Mihambo. Tumemsajili sisi Yanga, ni mtoto wa Jangwani, mshambuliaji kijana mdogo lakini ana mabara mazito, miaka 19. Hussein Mihambo atakuja kuwatia mitambo wote. Huyu ndio Hussein Mihambo. Mchezaji wa kwanza tulimtambulisha Isa Juma Abushiri. Mchezaji wa pili tumemtambulisha Hussein Juma Mihambo. Wachezaji wawili hao wote nahisi umri wao wanalingana lingana, ila ni namba tofauti. Hussein Mihambo ni striker, ni mshambuliaji. Ehe. Alafu pia Idi tena Isa Juma Abushiri ni winga ambaye anatokea mguu, anatumia mguu wa kushoto, anatokea upande wa kulia. Ebane, tumesajili wachezaji wawili tu sisi Yanga. Tunawashukuru viongozi wetu kwa kutuletea hawa wachezaji, sisi tumewapokea. Tunaamini nyinyi viongozi wetu mmeona mbali, mmewaona hawa wachezaji wana viwango na wanaweza kuja kuisaidia Yanga. Tumewasajili hawa wachezaji wawili, wote ni Watanzania. Mimi ujumbe wangu uko pale pale, wachezaji wazawa mnaosajiliwa na Simba na Yanga na Azam na timu nyingine, ole wenu huu msimu mje mbweteke, ole wenu mje huu msimu mje mkae benchi, ole wenu huu msimu mje mletelete ujinga, yani msicheze vizuri. Mimi msimu huu nipo na nyinyi wachezaji wazawa, nataka wazawa wote mnaosajiliwa na hizi timu mfanye vizuri. Mimi ni Yanga, lakini ukisajiliwa na Simba nenda kafanye vizuri, ukisajiliwa na Azam kafanye vizuri, ukisajiliwa ili mradi wewe ni mzawa. Mimi nataka niruke na wazawa msimu huu, kachezeni vizuri. Ndo kwanza dirisha la usajili ndo hapa mnasajiliwa sasa hivi, nendeni mkajiandae vizuri, kafanyeni mazoezi vya kutosha nyinyi wachezaji wazawa. Kama mnaenda kulogaloga kalogeni, yani jiwekeni fiti, ili mradi mimi niwaone au Watanzania tuwaone wachezaji wetu wazawa wanacheza katika hizi timu. Haiwezekani kila mwaka tunasajili wachezaji wazawa halafu wanakaa msimu mmoja na wanaondoka. Hicho kitu ni kitu kibaya sana, hatukitaki msimu huu kijirudie. Tunataka wachezaji wetu wazawa mfanye vizuri, mkipata nafasi mperform vizuri. Yani kocha akikupa nafasi, hakikisha kocha mechi ijayo anakuanzisha, na kwenye mazoezi ni kujituma. Wachezaji wazawa, msije mkawa mnajikaza tu kwenye kuwashona wanawake halafu uwanjani mzingue. Msimu huu nataka wachezaji wazawa mchukue MVP, ufungaji bora. Yani msimu natamani mchezaji bora atokee hapa hapa Tanzania, mfungaji bora atokee hapa hapa Tanzania, golikipa bora atokee hapa hapa Tanzania. Yani nataka tuzo zote mzichukue nyinyi wachezaji wazawa, msibweteke. Mkishasajiliwa na hizi timu kubwa mnaanza kuwashona mademu baada ya kujituma mazoezini, mkionyesha kiwango chenu kiweze kufanya vizuri. Na hata kwenye timu ya taifa tunawategemea nyinyi wote mnaosajiliwa. Mimi naruka na wachezaji wazawa, nataka mfanye vizuri. Acheni ujinga bwana nyinyi, tunawategemea. Yani tunawategemea katika hizi timu ambazo mnasajiliwa na katika timu ya taifa tunawategemea. Wachezaji wazawa, ole wenu mbweteke msimu huu. Mkibweteka mimi nazidi kuwashenyenta na nitakuwa nawataja majina wote mkiwa mnazingua. Mimi naitwa SIXTONNYTZ aka Yanga Bingwa.